Na historia.
Naam.
Historia ya hii vuguvugu la Linda Mwananchi utaihusisha kwa ukaribu na ile protest ya Gen Z ya 2024.
Okay.
Because vijana walienda kwa street na wakatoa matakwa fulani jinsi wangependa nchi yao iendeshwe. Mambo ikafanyika, viongozi wakakutana, wakafanya handshakes, wakatengeneza mikakati yao pasipo na vijana. So kukakuwa na vikundi tofauti, kukakuwa na hii mrengo ambao ni ya UDA ambayo inaongozwa na Rais Ruto, alafu kukakuwa na mrengo wa United Opposition ambayo iko na viongozi tofauti tofauti. Lakini mood ya nchi bado haikukuwa imekubali, kwa sababu wale Gen Z walikuwa wanajaribu kukomboa Kenya kutokana na mpangilio wa ukabila. Ndiposa sasa Sifuna na wenzake kupitia kiongozi wa hii chama yetu ambaye ni rafiki wa chama yetu ambaye anaitwa Caleb Amisi, wakakutana kama wabunge vijana na wakaanza mazungumzo ya ni jinsi tunaweza kutengeneza a third force katika hizi mirengo ambazo zimetengenezwa.
Naam.
Na ndiposa wakaanza Linda Mwananchi. Kidogo kidogo wakaanza mikutano ya kwanza pale Kitengela, na to their surprise Wakenya wenyewe wakajitokeza pasipo na kupewa kitu kidogo, because siasa yetu imekuwa inaelekezwa kupitia lazima handouts. Lakini hao walienda wakaambia wakazi wa Kitengela, tunakuja huko kwenu, na wakazi wenyewe wakatoka kuonyesha support. Hiyo ilikuwa ujumbe wa Kenya walianza kupitisha, kuwaambia mkienda na mwelekeo fulani Wakenya wengi watakuwa na nyinyi. Na ndiposa sasa wamezunguka sehemu tofauti tofauti za nchi na umeona umati halaiki ya watu ikijitokeza kuonyesha support. Sasa Western, Trans Nzoia na Bungoma sasa ilikuwa kama kilele cha hiyo kuzunguka, kwa sababu katika zile harakati zao Sifuna kidogo alipata umaarufu zaidi, na Wakenya haswa wale wachanga wakaanza kumwona ni kama anaweza kuwa rais bora.
Anaweza.
Na ndiposa watu wakaanza kumsupport, but hakukuwa ametembea nyumbani kwao Western vizuri. Sasa wakati alitangaza, mimi nikiwa mkaaji wa kutoka magharibi, kuna kuanga na ile ni kama mila si mila yenye wakati unataka kujitoa huko nje unaanzia nyumbani kwanza, unapata baraka. So ile kitu alikuwa anafanya ni kwenda kujaribu kupata ile baraka ya kutoka nyumbani. Na wa Kenya haswa kutoka magharibi wakamkubali na wakasema huyu ni mtoto wetu ambaye Kenya nzima inamuimba. Sasa sisi lazima tujitokeze tuonyeshe pia nyumbani tunamtambua. Ndiposa unapata wa Kenya wengi kutoka hizo sehemu, kwa sababu Trans Nzoia iko na Wakalenjin, Wasabaot, iko na Waluhya, iko na Wajaluo, iko na makabila tofauti tofauti. Bungoma vile vile. So ni Wakenya, halaiki ya Wakenya wamejitokeza kuonyesha support yao kwa Sifuna.
Na iwapo Samba unasema kwamba alikuwa anafika nyumbani kwanza kupata baraka, na ndio maana tukashuhudia umati mkubwa wa watu, halaiki ya watu ikifika kumlaki na kuonyesha kwamba amepata uungwaji mkono. Iwapo Sifuna leo ataelekea mlimani au katika sehemu nyingine hapa nchini ambayo si magharibi, tunatarajia kuona ufuasi wa hali hiyo?
Hiyo inaweza kuwa kizungumkuti kidogo, kwa sababu on one part kisiasa lazima uhusishe watu wengine.
Okay.
Hauwezi pia tembea peke yako. Utakaa ni kama mtu mwenye hana ushawishi. Lakini vile vile ni lazima tuelewe kuna ujumbe wa Kenya wanapitisha wakisema sisi ndio Sifuna. Hawamaanishi ati mimi naitwa Sifuna. Wanamaanisha zile msimamo Sifuna amesimamia tangia wakati alisimama na Gen Z pale bunge mpaka wakati huu. Hizo ndo misimamo wa Kenya wanataka kwa uongozi. Kwa hivyo kidogo lazima anatembea on a tight rope. Either atembee na hii support yenye imemleta kwenye stage, national stage. Kumbuka Sifuna ni only first term senator.
Yeah.
Amekuwa umaarufu wake kidogo kwa umbali ulikuwa kwa sababu alikuwa Secretary General wa ODM. Kwa hivyo umaarufu hii yenye amepata ya saa hii si ya kawaida kisiasa. Na wanasiasa wengi maisha yao yote wanatamani kupata umaarufu kama hii kwa muda mchache kama yenye Sifuna amekuwa nayo. Kwa hivyo Kulingana na maoni yangu na vile ninaangalia hali ya anga katika siasa ya saa hii, Sifuna ingelikuwa bora aendelee tu kwanza kama brand ya sisi ndio Sifuna, ili aelekeze wananchi mahali wanataka kwenda. Akianza kujirudisha tena kidogo kwa hii siasa ya ukabila, ati lazima ushirikiane na kiongozi fulani specifically kwa sababu ya msingi ya ukabila, anaweza kwa umbali poteza hii sisi ndio Sifuna.
Kwa hivyo una maana kwamba anaweza kuvuna pakubwa iwapo hataungana na Wetangula, hataungana na Musalia?
Mi sifikiria anahitaji hao wote kwa sasa, because ameingia Western, Trans Nzoia, Bungoma, Busia bila hao. Na umeona vile wananchi wamempokea. Hata hao wenyewe mahali wamekaa, sidhani wameshai hudhuria idadi ama halaiki ama umati ya watu kama vile yenye Sifuna amehudhuria hii weekend yenye imepita. The only other person labda kwa historia ni the late former Prime Minister Raila Odinga, ndiye alikuwa anavuta umati kama huo. Lakini ukiangalia wananchi wenyewe, we umeona wapi in Kenya wananchi wenyewe wanachukua vikapu, wanasema ikeni hapa hiyo shilingi 10 yenye ningekula nao mandazi ni support hii cause? Haujaona kama hiyo. So hahitaji hao wengine kwa sasa.
Naam.
Yeye atuelekeze Gen Zs, wamama wa Kenya tofauti tofauti wamemkubali. Akianza kujiridisha tena akae ni kama anauoga, analegea, anarudi kwa ukabila nini, hapo kidogo anaweza poteza hii umati yenye ako nayo. Kumbuka hawa watu kumekuwa na njaa ya uongozi hapa Kenya. Wakenya wenyewe ndio waliita Matiang'i atoke wapi? Kule ng'ambo. Na yeye akakuja, makosa yenye ya kwanza alifanya, alienda akaanza concentration yake Kisii. Wakajitoa kwake. Wakenya wale wale wakaita Maraga. Maraga kidogo kidogo akalegea legea, sasa anakaa ni kama hana watu. Sifuna hakuanzia mikakati yake Western, alianzia huku Kitengela.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo akajiposition si kama tribal kingpin but kama kiongozi wa taifa. Na hiyo ndio imemfanya Wakenya wengi wakampenda. Sasa ile kitu yenye wengi wetu tunajaribu kutazama na ama kujiuliza ni baada ya hii movement wanaenda wapi next? Kwa sababu unajua movement inatakiwa isapotiwe na structure. Ndiposa wengine wetu kama hii chama yetu ya PM Party tumeitengeneza haswa kupatia hawa Wakenya wenye wanatafuta nyumba mpya ya kisiasa nafasi ya kujihusisha na siasa pasipo na ukabila na hii siasa yenye tumekuwa tukiona.
Naam.
Ona Ol Kalou. Ol Kalou ilikuwa funzo kwetu. Ilikuwa inapitisha ujumbe kwa viongozi ya kwamba tumechoka na ulaghai. Wakenya wanasema wamechoka na kubebwa ujinga. Wanataka sasa nyumba ama gari ambazo zinaelewa mashida ama maslaha ya Wakenya. Tukiongea kuhusu eneo la magharibi, magharibi ni eneo ambayo iko na idadi ya watu wengi sana ukiangalia census wise. But ukiangalia kimaendeleo imeachwa nyuma sana. Ndiposa unaona pia hata kujitokeza kwao pia ni ujumbe kwa some of those viongozi wenye unasema. Wanasema yes, tumekuwa na vice president, tumesaidika aje? Tumekuwa na speaker, tumesaidika aje? Most of the time unapata ni hawa tu viongozi wachache ndio wanasaidika. Ndiposa uliona hata vitu zingine kama wakichukua nyumba ya Sifuna yenye amejenga, wanasema wananchi wanasema huyu ndio tunataka, huyu mwenye tunaweza muona akiwa hana